Vijana wengi wamekuwa wakitishwa na mazingira ya dunia. Unawashauri nini juu ya kile ambacho Yohana amesema? Yohana ametuambia we are strong. Kuna watu wana maombi yale ya kusema Bwana nitie nguvu, lakini Yohana ameshasema you are strong, you need nothing. Unawaambiaje vijana ambao wanakuwa stressed na mambo ya dunia? Karibu kaka.
Yes. Kwa ninachopenda kuwashauri vijana wenzangu ni kwamba we have to know kwamba we have born again na Kristo yuko ndani yetu. Kwa hiyo Yohana anasema kwamba anatuandikia sisi vijana kwa sababu tuna nguvu. Kwa hiyo ile nguvu ambayo ipo ndani yetu haipaswi, au yule mtu ambaye ana Kristo ndani yake hapaswi kuogopa. Huwezi ukaniambia kwamba Kristo anatishwa na jaribu, Kristo anatishwa na vitu au maswala yoyote hapa duniani, hawezi. Mtu yoyote ambaye ana Kristo ndani yake hatakiwi kutishika. Kwa hiyo napenda kuwashauri vijana wenzangu, usiogope jambo lolote. Hilo jaribu unalopitia ni changamoto ndogo sana kwa Kristo, kwa sababu yeye alishamaliza yote msalabani, na yeye ndio anadumu ndani yetu, anayetupa nguvu na uhai.
Amen.
Amen.
Amen. Tupigie makofi. Wow, that was Apostle Travis. Let me turn to Glory, my squire, my upcoming Sinachi. Tumpigie makofi.
Amen. Amen.
She's moving. She's moving. Amen. She's moving. Now, Glory, kuna waimbaji wengi in many churches ambao katika kukua kwao katika huduma yao ya uimbaji wanakutana na changamoto mbalimbali. Unawaambia nini? Neno limekuja according to experience, according to what the Spirit has been helping you. Please, naomba ongea na waimbaji. Karibu.
Asante. Nataka ni sijui nianzie wapi, lakini kwa vile ambavyo mimi nimekuwa toka nimeanza kuimba mpaka nipo hapa, mimi ni kijana kwanza. Kwa hiyo ni kijana ambaye nakutana na vitu vingi sana vya dunia.
Amen.
Nikizungumzia vitu vingi vingi, sio kwamba mimi ni malaika. Kwa hiyo siku ambayo Mungu alinitembelea na kuniambia kwamba wewe ni wa kwangu, yani mimi ni wa kwake, mimi pamoja na kila kitu ambacho ninacho, mimi ni wa kwake. Kwa hiyo anataka mimi nimtumie katika huu ujana nilionao, kwamba kuna baadhi ya mambo mimi niaache alafu nianze kumtumikia yeye. Sio rahisi kama ambavyo mnafikiria. Changamoto ni nyingi sana. Sisi sio malaika. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nilifanya ni kuomba kwanza ushirika na Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu anakuwa rafiki yangu, alafu ananisaidia. Mimi ni kijana kama nilivyowaambia, ananisaidia kwa vitu vingi. Kuna baadhi ya vitu nikitaka kuvifanya lazima atanikanya kwamba no Glory, hiki hapana, hiki no, hiki hivi, hiki ndio, hiki hivi.
Amen.
Kwa hiyo ambacho nataka ni washauri waimbaji na ambao ni vijana kama mimi, jaribu kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho Mtakatifu atakufundisha namna ya kwenda na utajikuta hauwezi kukosea. Kila siku utakuwa unakaa kwenye njia, kwa sababu ukitaka kwenda sehemu ambayo sio, atakwambia hivyo tu.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwake. Wow. Ubarikiwe. Now, Anna, the word of God says, abide in the word. Amen. Amesema tuketi. Neno limejaa ndani yetu. So John amesema, and the word of God abideth in you. Hajasema it is trying to abide or it is about to abide. There are those youth ambao ni wavivu kusoma neno. They don't read the word, they don't spend time in the word. Maybe wanajifunza sana sana na tamthilia na mambo kama hayo. Mtu anafuatilia mchezo sana. Bwana, leo kimefika kipande cha ngapi? Lakini kusema leo kitabu cha ngapi inakuwa ni ngumu. What do you tell those kind of youth? Welcome.
First of all, I feel like I can speak on that because as a young person, pia imewahi kunitokea kwamba you find yourself spending more time doing other things and spending less time in the Word of God. Kwa hiyo, what I can suggest is that when you understand the importance and the depth in spending time in the Word of God, you won't take it lightly.
Amen.
Because yes, the Word of God abides in you, but when you feed your flesh more than you feed the Word of God that abides in you, then your flesh will take over. And we're told to not let our flesh take. We're told to feed ourselves in the Spirit so that when we tukikutana na hardships, tukikutana na difficulties, temptations and trials, we know that the Spirit will help us overcome them. So it's a matter of fixing your mind in a place that you know the depth, you know the importance of feeding yourself in the Spirit. And once you start consistently on that path, you will not stop. It will be difficult to stop because you will see the fruits of it. You'll see the fruits of your labor once you start on that path, you know?
Amen.
Yeah.
These things are so powerful. A hand of clap to her. See, John is saying that we have overcome the wicked one.
Yes.
You see? Now, is it true? Are we fighting the devil? Or is it true? Are we in lineup katika kile ambacho John amesema? Mmemshinda. That's a past tense. You see, there are those ambao wanasema nashindana na adui, napigana naye. Lakini John amesema you have already overcome him. You see? Na amesema in all things you are more than conquerors. You see? Now I know when I was reading I noticed the tenses, you see? Kwa sababu ile context ambayo anatuletea, past tense it has a meaning. The present tense has a meaning. You see? So what do you tell to those ambao wanaamini kwamba bado wanapigana na adui instead of having that mindset kwamba I have overcome the devil and walk in the light? What do you tell them? Welcome.
Thank you. Let me try explaining in a very symptomatic way. Okay. Kwamba John amesema kwamba the word abides inside us.
That's number 2.
Neno liko ndani yetu, si ndio?
Yeah, neno liko ndani yetu.
Kwa hiyo kama neno liko ndani yetu, pale unapopitia magumu au unapitia shida, neno lina click kwenye mind yako, anasema kwamba Mungu alisema 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo chochote unachopitia, it doesn't matter. You live above the situation.
Amen.
Okay, and there's a statement you say that we are more than conquerors, and amesema kwamba tumeshamshinda adui. Let me say one thing. We are not in the world, we are in the spiritual world. Our system is spiritually, but to the ones who are still in the system of the world have one statement. When a baby is born, that baby is counted as an angel. No matter how many sins the baby does, the baby is still an angel. At a certain age, they say that when you're above that age, you're no longer an angel. They start counting your sins, the angels start counting your sins. Why do they say that you are born as an angel and your sins don't count? You're already a conqueror. That's why you're born as an angel. It means that the word is inside you as a baby. But as you grow and you push and you pull yourself away from the word of God and you start indulging in the system of the world, the word inside you, without reading the Bible, starts becoming low. You start forgetting it. That's why it is said that as you read the Bible, you manifest your soul. You manifest yourself in the spiritual world. So as if we're conquerors, it doesn't mean that if you're already won, you should just sit. As in school, the teacher said that sio kama umefaulu ndo uache kusoma. Hapana. You have to continue training so that you don't get full of yourself and you forget the ways that you're supposed to pass your test.
Yes, yes.
Now, what we're talking about is spiritual tests. We're talking about tests, as Glory said, as a teenager, kama kijana, kuna vitu vingi kijana aliyeokoka anapitia katika dunia. Sasa unapitaje katika hivyo vitu? Live above your situation. How do you live above the situation? You read the word. Unaweza umesema kwamba ukitaka kushinda hivyo vitu usome neno, lakini yani the Spirit is telling me that somewhere there's a teenager asking him or herself that, but how do I do it? I read the Bible, but this question is still there. How do I do it? I'm saying this because I believe there's that one person asking, and many people have been there. Even I personally have been there. There's only one way, by reading the Bible. Final. Because even if you read one chapter per day, one verse, that word you read will manifest inside of you.
No matter, even if you read Psalms, Zaburi, I don't know Methali, in school, anywhere the word applies. I keep telling this to my friends, anywhere you go, the word will apply in your life. So if you want to be more than a conqueror, even if you're a conqueror, continue reading the word. Amen.
Amen. Makofi kwake. I think next week we have a discussion on how to meditate the word. You see, because I've seen the importance of it. Many youth wanasoma tu neno, wanali speed read haraka haraka, alafu they don't know how to take the word inside them. Amen. Right now, let us our hands on the youth ambao wanatusikiliza. We are blessings to them. Amen. The Bible is telling that we are strong. Amen. We have the word of God abides in us, and we have overcome the wicked one. So what we are going to tell the word, because I told you we are going to confess it. Amen. We are going to confess that all the youth that are listening to us, they are strong. They abide in the word, and they have overcome the evil one. So no sickness, so no any character that will fail them. Declare as a prophet of God. Let us pray. Rababakaseko shemando, bradezo shebayata, mano bradezo shebayata. Thank you, Holy Spirit, for all youth that are following us in all media. Mano bradoza ko shebayata. Whatever was holding them back from doing your will, in the name of Jesus, we broke it now. We break that influence of the devil in that life. We break the influence of the devil in that behavior, whether it's alcoholism or sexuality, or anyhow the devil has been holding the behavior of that because he never knew the word. Right now, as prophets of God, as apostles of Jesus Christ, we change that situation because the word of God tells us if the young men are strong and we have overcome the evil one. Thank you, Holy Spirit. We have overcome the evil one. Thank you, Father. Thank you, Father. Rabakosa koshebayata. Thank you, Holy Spirit. Bwana Yesu, asante.
Oh God, asante Yesu.
Tunakupenda ule Mungu wetu. Asante.